Karibuni tena katika kipindi cha Mimi na Tanzania, na leo hii tuko studio basi, na mimi ni Hoyce Temu kukusomea maoni ambayo tulitangaza takriban wiki mbili kwa wale ambao wanapenda kutoa maoni, na tumepata maoni mengi sana kupitia tovuti yetu ya www.miminatanzania.co.tz na vile vile kupitia Facebook na hata email ambayo inapatikana katika tovuti yetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wale ambao walichukua muda wao kuweza kuandika maoni yao, na tutayasoma kama ifuatavyo. Tutaomba radhi kwa wale ambao hawatasikia maoni yao yakisomwa, kwa sababu maoni yamekuwa mengi sana, na kama unavyojua mpenzi mtazamaji, muda huwa unatutupa. Dakika 30 hazitoshi kusoma maoni zaidi ya 100 au 200. Nianze moja kwa moja kutoka kwa mtu anaitwa Alison. Amesema, nimekuwa nikifuatilia kipindi kwa muda mrefu. Ni kweli kipindi ambacho kinaelezea urahisi wa maisha ya Watanzania wenzetu. Hongera sana Hoyce. Kwani ni wangapi ambao wana elimu na kuzitumia kwa shughuli za kijamii kama unavyofanya wewe na timu nzima yako kwenye hii blog? Unastahili pongezi, na mimi nawasihi Watanzania wenzangu wajaribu kupitia blog hii ili wajifunze vitu vingi kutoka kwako. Hongera sana Hoyce Temu kwa kazi nzuri. Nashukuru sana Alison, na niseme kwamba hii sio blog, hii ni tovuti, ni website. Pamoja kwamba tuna Facebook, tuna Twitter na vile vile tuna link ya vitu vingine pale. Ni website. Nashukuru sana kwa maoni yako mazuri. Mtu mwingine huyu ni Jane, anasema I love the show, usiogope. Ushindi ni baada ya vita, pambana dada hadi kieleweke. Jane, asante sana. Nadhani alikuwa anazungumzia suala la mtoto aliyebakwa kule mkoa wa Mara ambapo tulitangaza, na kuna watu ambao waliandika ujumbe wa kwamba kuwa makini na shughuli kama hizi, lakini huyu anasema usiogope, endelea kupambana. Asante sana Jane. Na kuna mwingine tu kasema nimependezwa, huyu ni Basil Makungu. Asante sana. Mwingine ni Odete, anasema naomba kujua hali ya mtoto Cecilia. Odete, napenda nichukue fursa hii, na kwa wale ambao hawana habari hii, mtoto Cecilia ambaye tulimwombea fedha kwenda kumtibu India miezi michache iliyopita, hatukuweza kumtibu kwa sababu tuliambiwa tumechelewa sana, na alirudishwa Tanzania. Alikuwa akitibiwa chini ya uangalizi wa hospitali ya Regency, na Channel 10 iliweza kukusanya pesa na kuendelea kumtunza mtoto huyo akiwa hospitali, na umauti ulimfika mapema mwaka huu. Mungu ailaze roho ya marehemu Cecilia mahali pema peponi. Amen. Na Watanzania wote asanteni kwa kumchangia mtoto Cecilia. Tunaendelea na tunaye Emmanuel Pantaleo, anasema hongereni sana kwa tovuti yenu kuwasaidia wale wanaoteseka katika famili zao. Nimetazama kipindi chenu cha jana, kinahuzunisha sana. Maoni haya yalitumwa wiki chache zilizopita, lakini akiongelea maoni ya jana, na maana kwamba kipindi alichokitizama yeye na kilikuwa ni kipindi cha mtoto aliyebakwa kule Mara. Kwa hiyo hii imewasikitisha watu wengi, na tunaomba ambao wanasikiliza kipindi hiki wasichoke kufuatilia kesi hii na mkasa huu, na watuletee hata matokeo yale, haswa wale wanaharakati wa kupambana na haki za binadamu, hasa haki za watoto. Tunaye Makulata Kadianji, anasema kwa kweli kipindi chenu ni kizuri sana Hoyce, keep it up. Ilinigusa sana hadithi ya yule dada ambaye aligongwa na mume wake halafu akamburuza kwa gari mita kadhaa. Kwa kweli inasikitisha kwa kuwa bado watu wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu. Kama walivyosema wenzangu, watu wanapenda sana kutoa misaada ila wana wasiwasi kutofika kwa walengwa. I have trust on you dada Hoyce. Najua misaada yote itakuwa inafika. Pia hongera kwa kufanya kazi hii ya jamii. Asante sana Makulata, na nikwambie kwamba mama huyu alikuwa amelazwa pale Mwanza na hali yake angalau inaendelea kuwa nzuri. Tunaamini kwamba wahusika haswa mapolisi, jeshi la polisi na watu katika harakati za wanawake tena. Mwanamke huyu ni yule tulimtangaza Mwanza, mwanaume alimfunga kwenye gari akamburuza. Mwanamke alikuwa katika hali mbaya sana, na ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Aibu iliyoje kwa Tanzania. Tuzungumzie suala la misaada. Misaada Immaculata na watu wengine, nitoe tu maelezo kamili kwamba msaada tunaopokea au tunaomwombea msaada yule mgonjwa au mtu yoyote, hatuchukui pesa sisi Channel 10 kama Channel 10, wala sio kwa kutumia simu zetu, ni simu za yule muhusika mwenyewe. Ni kasoro tu ya Cecilia, kwa sababu Cecilia alikuwa chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo tulitumia mlezi wake na vile vile tukatumia Channel 10 kwa wale wanaotoa pesa nyingi. Kwa hiyo nataka niweke wazi kwamba hatuchukui pesa mkononi. Yule anayeomba msaada ndio tunatoa namba yake ya simu au account namba yake. Kwa hiyo yeye anatupa maelezo baadaye baada ya kupokea zile pesa, na tunaangalia katika M-Pesa au kama ni Tigo Pesa, kama ni account, anatuletea na tunawasomea pesa ambazo zinaonekana katika maandishi.
Tuendelee na Harriet Moshi, huyu anasema ubakwaji wa watoto umeongezeka kila kukicha huku Mara. Hivi haya mashirika ya watoto yako wapi? Naumia mimi. Hawa akina Joakina waliopokea tuzo za haki za binadamu wanafanya nini katika mikoa kama ya Mara? Huku kuna tisha jamani. Nadhani huyu anamwongelea pia mtoto aliyebakwa huyu ambaye tulimtangaza wiki chache zilizopita na ametaja kati ya wapigania haki hao wachache wa Tanzania ambao walipokea tuzo za Martin Luther King. Waende Mara. Dada Joakina, hongera sana. Nichukue fursa hii kwa mara ya kwanza kukupa hongera mwanamke kupokea tuzo kama hii katika harakati zako. Usikate tamaa. Umemsikia Harriet anakuita Mara, mtoto aliyebakwa. Unalisimamiaje hili? Tunaye Odete tena, huyu anasema I'm so sad, sijui kwa nini sikupata taarifa, asante sana. Hii ni kuhusu tena Cecilia. Hapa baada ya kumjibu kwa maandishi naona akasema hakupata taarifa, lakini akaendelea akasema wewe ni role model kwa Mamis Tanzania na utazidi kubarikiwa, tutaendelea kukuunga mkono, ubarikiwe sana. Asante sana Odete. Ninaye Jeni Mlalia. Wajameni, inatisha sana, naogopa kumwacha mwanangu aende shule mwenyewe. Tena suala la mtoto aliyebakwa Mara, tunakumbuka ni mtoto wa darasa la kwanza, alikuwa na miaka 8, alikuwa anatoka shule ndo alivyobakwa. Sasa Jeni ana react, anasema jamani, naogopa kumwacha mwanangu aende shule mwenyewe. Wazazi tuweni makini na watoto wakati tunawapeleka shule, tuangalie umbali, tuangalie hatari wanazokumbana nazo. Yusta anasema kwa kweli Hoyce, you are doing a good job jamani. Yaani umenifanya nimelia sana kila video ninayoangalia. Inabidi na umaskini huu nijitolee tu kusaidia jamani. Mungu awasaidie viumbe vyake. We dada Hoyce, sina cha kusema ila huo moyo uliopewa kama kila mtu angeupata kwa kweli Yesu angesharudi. Tutaongea, we'll call you. Asante sana Yusta, lakini kikubwa tuelewe kwamba wanasema charity begins at home na kutoa ni moyo sio utajiri. Judith Mhina anasema Hoyce, kazi bado ni kubwa na kupongeza kaza buti, uandishi ni wito na nina hakika unalijua hilo na unafanya kazi kwa kuzingatia hilo. Tuko pamoja. Naomba uanzishe misaada kwa watu kama hao ya kihali na mali. Wanasheria wajitolee kuwasaidia, lakini na sisi kama wazazi tuchangie mahitaji ya kifedha. Asante. Asante sana Judy, nadhani wanasheria wamesikia. Na mfuko tumeamua kwamba hatutaanzisha mfuko sababu mifuko ni mingi sana. Mifuko iko zaidi ya 1000 sasa hivi Tanzania. Kila mtu akwambia nina NGO, lakini NGO nyingine kwa kweli ni NGO za mifuko. Kwa hiyo tumeamua kusaidia Watanzania moja kwa moja. Kwa hiyo kama ana shida hii, kama kuna mfuko unataka kumsaidia, umsaidie. Lakini sisi kama Channel 10 kupitia Mimi na Tanzania tutamtumia yule yule kutumia namba zake, akaunti yake kumsaidia, tayari tukishahalalisha kwamba ana shida ya kweli na inaweza kutatulika na tunaweza kumsaidia. Ninaye Yusta tena. Huyu Yusta ni kuhusu kijana Gadson Gamason, na naamini alimtumia pesa kwa sababu alinipigia simu mwenyewe huyu dada akisema kwamba amemtumia pesa pamoja na pesa kidogo, na alisema tu fedha kidogo sana nimemtumia, sina hela. Lakini narudia tena kwako Yusta na kwa watazamaji wa Channel 10 kwamba kutoa sio lazima utoe milioni au kutoa 100,000, hata shilingi 100 umechangia. Avelina Matinde anasema hongereni kwa kipindi kizuri cha kupunguza shida za wanajamii. Mungu awaongoze katika misaada yenu hiyo. Asante sana Avelin Matinde, tuko pamoja. Mama Teddy anasema Hoyce, hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Kwa kweli hili ni eneo ambalo jamii yetu ya Tanzania inatakiwa kuelimishwa sana, hususan wakina mama kuwa wazi na watoto wao, wasione aibu kuongelea swala lolote, kwani naamini matukio kama haya ni mengi mno, lakini watu wanaona aibu kuja kwa public because of stigma. Pia women abuse and domestic abuse education needed as well. Pia jamani, hizi clips fupi fupi mno, please jaribu kuzidownload kwa kirefu zaidi, at least 30 minutes per one. Otherwise hongera sana na tuko pamoja, together we can change our country. Huyu ni Mama Teddy. Mama Teddy, una mambo mawili matatu hapa. Ni kweli naungana na wewe kwa niaba ya Channel 10 kwamba wanawake tusiogope, tujitokeze, tuzungumze na watoto wetu, hasa sisi wanawake wenye watoto wa kike. Tukae na watoto wetu chini, tuzungumze nao, haya mambo yapo. Saa nyingine wanaona mama hajawahi kunizungumzisha, mimi nitaanza wapi kuanza kumuelezea kwamba mtu fulani alitaka kunibaka au alinishika sehemu mbaya. Muelezee sehemu mbaya ni ipi, sehemu nzuri ni ipi. Muelezee mambo gani ambayo anaweza kukutana nayo na afanyeje akikutana na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanawake tuwe wazi zaidi hapa, tusiogope. Hii kitu cha stigma, bora usaidie kuliko kumfanya mtoto aishi maisha yake yote akiwaza kweli kikimtokea alafu anashindwa kusaidiwa wakati alikuwa na mzazi au alikuwa na mlezi. Umeongelea kuhusu Clips tunasema ni fupi fupi sana. Mama Teddy hapa, labda tuzungumze na master wangu, nadhani Zakaria na Halid wanasikiliza ili wameambiwa kwamba clips ni fupi, waende angalau dakika 30. Nataka niweke wazi kwamba kipindi chetu ni dakika 30 na saa nyingine hatupendi kuweka dakika zote kutokana na hali halisi ya kwamba kipindi ukishaweka dakika zote ni kama vile utawafanya watu waende kwenye website kila wakati badala ya kuingia kuangalia kipindi katika TV. Lakini vile vile nadhani wahusika wamesikia, wataangalia jinsi ya kuweza kusaidia kwa hilo. Ninaye Esther Msiba anasema dada, hongera sana kwa kazi nzuri unaifanya. Kwa kweli Mungu akubariki na azidi kukupa nguvu zaidi ya juhudi zako unazozifanya kwa Watanzania wenzako. Esther, asante sana, lakini labda nichukue, wanaona shukrani zinakuja nyingi kwa Hois Hois, lakini nichukue labda nafasi hii kushukuru timu nzima ya Channel 10, haswa haswa kipindi cha Mimi na Tanzania, na naye kijana wangu mimi namuita sana Bob, manake saa nyingine anafanya kazi mpaka anakuwa kama Bob. Unajua Bob Marley saa nyingine anakuwa anaimba anachanganyikiwa, basi nilikuwa naye Kim huyu tunamuita Bob, lakini ni Kim Magawa ndo anayeongoza katika kuchukua video zangu zote na kunitengenezea kazi hii mnayoiona, sio tu kwenye kipindi cha Mimi na Tanzania, lakini pia katika tovuti. Asante sana Kim. Vile vile ninaye Ezekiel na vile vile naye Halid, lakini msimamizi mkuu wa kipindi hiki ambaye ni Hamid Abdurrahman, nimshukuru sana kwa sababu kama hawatatuongoza vizuri basi tutakuwa hatuwezi kuona kipindi chochote wala kufurahia na kufanikiwa mambo kama haya. Kwa hiyo shukrani za pekee ziendee timu nzima ya Mimi na Tanzania. Mainde Nkia anasema Hois, Mungu huyu atakulipa. Hata kazi UN umepata ni baraka zake. Mshukuru Mungu na usijute hata kidogo. Kazi unazofanya ni ngumu sana na usichoke. Kweli wewe ni mwanamke wa pekee. Inaonyesha jinsi ulivyo jasiri, lakini una roho ya huruma. Nimekuona wakati unamhoji mtoto Cecilia, pia ulishindwa kujizuia ulipojua kuwa ugonjwa wake hautibiki tena. Pole sana and keep it up. Asante sana Mainde. Hizi ndio baraka zenyewe. Anasema kazi UN umepata ni baraka zake. Asante sana, tumshukuru Mungu ametuumba wote, tumeumbwa kwa udongo, mavumbini tutarudi. Stella anasema hongera sana Hois, kutoa ni moyo na sio utajiri. Laiti watu wangelijua kwamba hatukuja na kitu wala hatutaondoka na kitu, matajiri wangetoa mali zao zote kuwaokoa wenzao wanaoteseka. Keep on a good work. Asante sana Stella. Watanzania watazamaji wamekusikia. Maua anasema asante sana Hois kwa kazi nzuri, sifa apewe Bwana. Ningependa kujua tatizo la Bisada limeishia wapi na kaka wa Singida aliyepata ajali. Na je, kuna makampuni yoyote yameweza kuitikia wito wa kuwalipa fidia zao? Please help, really touched. Bisada huyu ni yule ambaye ana watoto 6, sasa amezaa mtoto wa 7. Yuko beach pale Seaview na alichangiwa, watu walimchangia naamini, maana tulitoa namba yake na mwenyewe akasema amechangiwa pesa nyingi tu, zilifika zaidi ya 500,000 600,000, lakini alituambia hatujui kama zilizidi au vipi, na kuna watu walipeleka misaada ya vyakula, vya nguo. Lakini tumejifunza kitu kimoja kwamba labda ana mpango wake, na sisi kama Channel 10 tulitangaza, tumemwombea msaada na tunaamini angeweza kuishi hata Kigamboni au kokote kuweza kulipa gharama ya shilingi 20,000 kwa mwezi. Tulilitangaza tukikujua ukweli, lakini kama alichangiwa na bado yuko barabarani, basi tena hilo ni swala la serikali kuangalia jinsi gani ya kumsaidia. Labda kuna tatizo zaidi ya hilo la kuishi ndani ya nyumba. Huyu kaka wa Singida aliyepata ajali hajalipwa chochote mpaka sasa hivi. Alichangiwa pesa na alikuwa anajiandaa kuja kwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na tulisema akifika Dar es Salaam tutapeleka kamera yetu kuweza kumhoji zaidi, lakini hajalipwa. Na hili liwe fundisho kwa makampuni na abiria wanaopanda au wafanyakazi katika makampuni. Gari ikiwa ukipewa kazi ya udereva, angalia gari na insurance, na wewe ukipata ajali bima ya gari ile itakulipa, eh? Tuna haki, ile ni haki yetu. Kwa hiyo tafadhali madereva, hata wapanda mabasi, tuangalie tunaweza kupataje haki zetu. Tusisubiri mpaka tunapata ajali tunaanza kuitafuta, itakuwa ngumu kuipata. Nirudi kwa Musa Hassan sasa. Anasema hii ndiyo nchi yetu, nchi ya maziwa na asali. Tunaendelea kulala wakati kumekucha. In short, there's a basic human rights issues that we are denied of. Kubakwa kwa mtoto wa chini ya miaka 10, bado serikali ina kigugumizi na hili? Bora nibaki huku huku kwenye nchi za watu, angalau haki za binadamu zinakumbukwa. Hois, pole sana, ujasiri wako sio wa kawaida. Huyu mtu inaonekana kama yuko nje ya nchi the way anavyojielezea hapa, Na anaongelea kuhusu mtoto aliyebakwa Rachel, huyu aliyebakwa kule mkoa wa Mara. Anasema it's a basic human right issue kwamba amebakwa na bado serikali ina kigugumizi cha kumkamata huyu. Lakini nataka niliweke wazi kwamba Musa, sijui kama niseme ni kigugumizi, lakini kijana huyu alikimbia. Hayuko katika eneo lile ambaye alimbaka huyu mtoto. Sasa kama anatafutwa au kama amekwishapatikana, na kama kuna mtu yote ana habari kutokea huko Mara, basi awasiliane na sisi kupitia katika tovuti yetu, atutupigie simu vile vile kwenye namba ambayo inaonekana katika tovuti, atuambie maendeleo ya mtoto Rachel na atuambie maendeleo pia ya huyo aliyebaka, amekamatwa na sheria inachukua mkondo vipi hapa. Shiawase anasema kipindi mada ni nzuri. Hata hivyo, kwa kuwa unasema mimi na Tanzania, please add Unguja na Pemba, as without the two islands it is Tanganyika. So omit is either you change the name to Tanganyika or add two islands, Pemba and Unguja. All the best. Asante Shiawase, wamesikia wazee wa website, webmasters design, na maana kwamba nadhani Shiawase ana maana hapa ile ramani yenyewe kuwekwe zile kuwekwe picha ramani ya Unguja na Pemba, kwa sababu map yenyewe ile inaonyesha tu Tanzania. Na kama una maana zaidi kwamba labda tufanye vipindi vingine Pemba na Unguja, nataka ni kueleza kwamba tunafanya vipindi vya Pemba na Unguja, na muda wa miezi miwili mitatu iliyopita tulikuwa Unguja na tulifanya kipindi cha moyo, tulifanya fundraising kupeleka watoto India. Asante sana Shiawase. Finian anasema ili watu sasa tunakuja hapa, ili ni suala la katiba, na naona katiba maoni ni mengi kidogo. Sasa hizi ni special, tumechukua maoni ni mengi, lakini tutasoma ambayo yanaweza kusomeka kwa muda uliobaki. Ninaye Finian ameanza kuongelea katiba. Ili watu wengi wajue katiba yao, ni vizuri kama katiba lingekuwa ni somo linalosomwa sekondari mpaka vyuoni. Nchi nyingine wamefanya hivyo na watu wao wengi wanaifahamu vyema katiba yao, na pia wanajua vyema haki na wajibu wa taifa lao. Sijui kama kuna mabadiliko sasa, lakini nakumbuka nikiwa shule ya sekondari vipengele vichache vichache sana viligusiwa katika masomo ya uraia, ambapo amesema in bracket general studies. Itakuwa jambo jema kama katiba ikifundishwa kama somo, na pia katiba zichapishwe za kutosha na kusambazwa kwenye maktaba za shule na vyuo vyetu. Finian, nadhani wahusika wamekusikia. Na kuhusu swala la katiba kusambazwa shuleni, kuna watu vile vile najua kuna maoni mengine tumeacha, lakini kuna watu wanaomba hizo katiba zenyewe zinauzwa au wanapata bure na wanazichukulia wapi? Mwenye majibu tafadhali tuandikie katika Facebook, katika website yetu, kusudi tuweze kuwaelezea Watanzania wapatie wapi katiba hizo, na wanauliza ni bure au wananunua, na kama wananunua ni kiasi gani? Maanake wanasema watu wengine wanaenda inauzwa bei, mahali pengine wanasema bei yenyewe ukifika unaambiwa haipatikani, tuongezee sana tukuletee. Kwa hiyo hakuna ueleweka kabisa katiba inapatikana wapi na ni bure, ni haki ya Mtanzania au anatakiwa anunue. Mwingine anasema safi sana bibie, kumbe sio sura tu, mtoto unakata issues kama huna akili nzuri. Sasa muite Sinde Warioba tuone ana mpango gani, maana hakosi kubadilishwa akili. Huyu ni Musa Hassan tena. Sijui ni mwingine au ni huyu huyu, naona spelling za majina zimebadilika kidogo. Asante sana Musa. Tulifanya vipindi vya katiba vitatu na tumeshafunga mazungumzo ya katiba kwa muda huu, lakini tutafungua muda si mrefu baada ya kuendelea na vipindi vingine. Kwa hiyo labda wakiwa katikati tuwape kama miezi miwili mitatu kusudi watuelezee na changamoto. Maanake saizi hawajaingia huko, wanasema wamepewa sasa majembe waingie shambani. Hebu tuwaone wakiingia watarudi na changamoto gani. Basi tuwape muda kidogo afu tutawahoji. Jamani, mbona hamuongelei kero za foleni? Au nyewe wenzetu mwaishi angani? Hoi, take a look on that. Na hao matrafiki waache tuendeshe wenyewe. Huyu ni Mainde Nkia. Mainde, foleni Dar es Salaam ndio wanasema ndio brand, ndio nembo ya Dar es Salaam. Kama ukiwa Dar es Salaam kitu cha kwanza lazima ujue kwamba kuna foleni. Tunajua zipo. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya kipindi hiki na tunataka tukuletee kipindi mwanana, sio kipindi cha barabara mbili au tatu. Tunataka tuangalie Dar es Salaam, je, Arusha, Mwanza na mikoa mingine ambayo inakuwa kwa kasi. Maana foleni sasa hivi sio Dar es Salaam, tunaambua mikoa yote. Kwa hiyo kipindi hiki katika pipeline zetu na tutakuletea maelezo muda si mrefu. Matrafiki waache tuendeshe wenyewe. Matrafiki mmesikia jeshi la polisi. Kama mnatuendesha basi mtuendeshe kwa muda unaotakiwa, sio mkae upande mmoja saa moja kabla mjachukua upande mwingine wa dakika 5 na kuendelea. Kennedy anasema serikali irekebishe mfumuko wa vyama vya kisiasa, vyama viundwe kwenye makundi matatu, Ili serikali ifutilie mbali vyama vya kidini au vitakavyojihusisha na kuendeleza udini. Serikali itambue wananchi wake wanaoishi nje ya nchi kwa maana ya kuwa na uraia wa kwanza wa Kitanzania na wa pili wa nchi nyingine. Hii itasaidia Watanzania kuamua kulipa kodi nchi yao au wanapoishi uhamishoni, ikiwa ni pamoja na mikopo mingine kama ya nyumba na kadhalika. Kennedy, very clear, clear and crispy, imesikika. Hiyo ni swala la katiba. Ninaye Shose Minja, katiba pia, anasema kwa kweli kipindi kina mafunzo. Sasa tunaomba uoji wa kina Warioba na Profesa Mwesiga Baregu. Hii nadhani alikuwa na maana hivi. Hivi ni kwa nini aliapa bila Biblia? Kama nilivyosema katika comment ya kwanza kuhusu katiba, Finian alitaka vile vile tumuoji Sinde, lakini nimesema tuwape nafasi kidogo. Tulishahoji katika sehemu tatu, vipindi vitatu mfululizo kuhusu katiba. Tunataka waende kwanza shamba, wamepewa jembe, waache waende. Wakirudi baada ya miezi miwili mitatu watatueleza changamoto. Kwa hiyo tutapata maswali kama hayo. Profesa Baregu, kama unasikia, huyu ni mwalimu wangu huyu, St. Augustine University. Kwa nini aliapa bila? Siwezi kumjibia, atalijibu mwenyewe. Kuhusu katiba. Sasa sisi wa Tanzania tulioko nje ya nchi tutatoaje maoni yetu? Tunaombeni uraia wa nchi mbili please. Juma Hamis anaongelea kuhusu katiba. Serikali imesikia Juma, na nadhani swala la uraia wa nchi mbili ulikuwa unazungumziwa. Nakumbuka kuna wakati fulani waziri wa mambo ya nje alilizungumzia. Kwa hiyo hata ukienda kwenye Google au kwenye nini ukiandika tu raia nchi mbili Tanzania utapata maelezo zaidi. Katiba, huyu ni Kennedy anasema amemkoti Juma Hamisi. Juma Hamisi huyu alisema nini? Juma Hamisi alizungumzia katiba, alisema sisi Watanzania tulioko nje ya nchi tutatoaje maoni yetu. Okay. Sasa amekuja hapa huyu mwingine amemkoti Juma Hamisi. Kennedy anamkoti Juma Hamisi anasema ni kweli, kwa hiyo ni kuhusu Watanzania. Kweli hilo ni swala la kwanza kabisa. Kuna Watanzania wengi tu wapo nje ya nchi, waliondoka kutafuta maisha tu na wanahitaji kuwa na uraia wa nchi yao pia. Kennedy, nashukuru sana. Tunaendelea maoni ya katiba. Hoi, sasa jitahidi uende Zanzibar, umebakia bara sana. Tanzania ni pamoja na Pemba na Unguja, dada yangu mpendwa. Hongera sana. Ukienda Pemba utahamia huko, maana una stori za kila aina. Asante sana Juma Hamisi. Nataka tu nikwambie kwamba tulikuwa Zanzibar na bado tunaendelea. Tukisema mimi na Tanzania tuna maana pamoja na Unguja na Pemba. Na kama kuna watu walioko Unguja na Pemba wanatusikiliza au wanaona kipindi hiki, hata walioko hapa bara ambao wanatokea sehemu zile, wanajua kero nyingi, basi wawasiliane na sisi katika tovuti na tutakwenda. Katiba. Wanasema cha kubadilisha kwenye katiba ni vipengele vyote vya uonevu vinavyowagandamiza wananchi. Kama tume itamuelewa Mama Rose Mwalongo, vinginevyo ni bora kutopoteza muda wa kujadili au kufanya mradi usiokuwa na mafanikio. Watanzania tuishio nje ya nchi tuhusishwe kwa sababu wakati wa kupiga kura tunahusishwa. Vijana wahusishwe, walemavu wahusishwe, wanawake waongezwe, kwani wao ndio wanajua uchungu na umaskini na ndio wanaoathirika zaidi nchi zinapokuwa hazina amani. Huyu ni Kennedy tena, umesikika vizuri kabisa. Unasema vijana walioko nje ya nchi wahusishwe katika utengenezaji wa katiba kwa sababu wakati wa kupiga kura vile vile mlihusishwa. Na wanawake, nafasi za wanawake, sijui ana maana wanawake waongezwe katika utafutaji wa katiba mpya au wanawake wapewe kipaumbele, sijaelewa alikuwa na maana gani akisema wanawake waongezwe. Kwa hiyo naamini ni katika kamati ile ya kutafuta katiba. Kwa sababu wao ndio wanajua machungu zaidi. Asante sana. Wanasema angalau wanaume wametukumbuka hapa. Katiba, swala anasema madaraka ya rais. Huyu ni Musa Mbawala. Musa anasema maoni yangu katika katiba mpya, mie naomba madaraka ya rais yapunguzwe. Haiwezekani rais awe na madaraka ya kuchagua viongozi hasa kama maafisa wa polisi, jeshi, TAKUKURU na mkuu wa tume ya uchaguzi. Kwa hili tutakuwa tunajenga ngao ya kulindana na ubadhilifu huanzia katika haya madaraka ya rais. Kutoka Mwanza. Huyu Musa yuko Mwanza. Asante sana Musa, tumeisoma kama ulivyoisema, umesikika. Tunaye Emmanuel, huyu anaongelea pia katiba. Kuna haja ya kuwa na wakuu wa mikoa na makatibu wakuu wa mikoa au wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa wilaya? Nadhani kwa upande wangu hakuna haja ya kuwa nao, inaongeza matumizi ya serikali. Asante sana Emmanuel. Tunasoma ujumbe wako huu wakati mwafaka ambapo tunaambiwa ni siku chache tu waziri mkuu ametangaza wakuu wa wilaya Tanzania nzima.
Watu wengine ambao wametumia ujumbe kupitia Facebook, kuna mtu anasema Hois, napenda sana kipindi chako, Mungu azidi kukubariki. Ni Lovely Mtui huyu kutoka St Joseph College. Lovely, asante sana, endelea kuwa nasi. Mwingine akasema no comments cause hata hiyo ya zamani siijui. Nadhani anaongelea katiba. Huyu ni Constancia Jonafrey from Junior Seminary. Jamani, tumesikia kuhusu katiba Junior Seminary, wanasema huyu ni mwanafunzi anasema no comment cause hata hiyo ya zamani siijui. Kwa hiyo katiba ya zamani kwanza labda ielimishwe kwa Watanzania, watu wajue katiba ni nini. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa niaba ya kundi zima la Mimi na Tanzania kwa kukuletea maoni haya leo hii tuliyokusomea hapa. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote mliokaa kusikiliza maoni haya na hata kututumia maoni haya kwa mara ya kwanza. Mmetuma maoni ambayo kia yamesisimua kila mtu, na niwaombe radhi tena wale ambao nimeshindwa kusoma maoni yenu kwa sababu muda umetutupa mkono. Kutoka Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania, na kutakia utazamaji wa vipindi vijavyo, na usiache kutembelea tovuti yetu ya www.miminatanzania.co.tz. Tufuate katika Facebook na Twitter, tutumie maoni yako katika email. Tuko na wewe mpenzi mtazamaji. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Alamsiki.